Zangu waandishi wa habari wote, ninawasalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Niko hapa leo tarehe 20 ya mwezi wa 7 2021 ili kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusikia kilio cha Watanzania kwa habari ya miamala. Ndugu zangu waandishi wa habari, kupitia nyinyi habari hizi zitamfikia rais, viongozi wa serikali pamoja na wananchi wote. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi, Daudi Mashimo au Komando Mashimo. Ni mchungaji kiongozi wa National Christian Assemblies. Jambo la muhimu ambalo limenifanya nizungumze na vyombo vya habari ili Watanzania wapate hizi taarifa. Mwezi wa 4 tarehe 2 na mwezi wa 3 tarehe 27 nilizungumza habari ya mabando kupanda kama mnakumbuka. Na baada hapo waziri wa mawasiliano baadaye ikatoa tamko rais la makamu wa rais kushushwa gharama maeneo yale ya mara kwanza. Lakini baada ya gharama kushushwa, tunakumbuka waziri alikaa na makampuni ya simu, na niliwaambia mapema kabla hajakaa na makampuni ya simu, sababu Mheshimiwa Faustine Ndugulile mimi simwamini, mimi kama mtumishi wa Mungu, kulingana na tukio
La mwezi wa kwanza alipomkamata yule mtumishi wa Mungu yule nabii namba 7 Arusha, baada mimi kutangaza ufunuo wa dawa ya corona, si mnakumbuka? Na kuna nabii mwingine Arusha akawa amekamatwa. Kwa nini ametangaza dawa ya corona? Toka pale Mungu akaniambia huyu sio. Na siku alipokwenda kuongea na makampuni kupanda mabando, kama mnakumbuka, alikuja na majibu ya kwamba ameona kwamba hata zile simu tunazopiga WhatsApp kwenda wapi? Watu mbalimbali kwenye nchi, video call tunalipia, si mnakumbuka? Yaani badala ya kwenda kutusaidia kule, alienda kuongeza mizigo ili Watanzania ambao tunapata neema ya kupigia ndugu zetu walioko Kenya, walioko Marekani, nchi mbalimbali, walioko Mwanza, walioko Kigoma kwa njia ya audio ya simu ya WhatsApp. Akasema pia kwamba serikali kwamba inapoteza mapato makubwa sana, kama mnakumbuka. Sasa nikaangalia mwenendo wa huyu mheshimiwa waziri, makampuni ya simu mengi yanatubia Watanzania, tumeibiwa muda mwingi sana, lakini hakwenda kwa baraka kwa Watanzania, akaenda kutengeneza mazingira ya mzigo kwa juu ya Watanzania. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Mheshimiwa makamu wa rais nafikiri alitoa tamko na zile gharama zikarudi sehemu ya mwanzo. Gharama zilipokaa, akasimama mbunge mmoja, mbunge wa Ilala pale bungeni, anatoa mapendekezo kwamba serikali ichukue mapato kupitia miamala ya simu. Watanzania hatuna tatizo kwa habari ya kulipa tozo, lakini wanahitaji elimu elimishi kwa habari ya tozo. Makampuni mengi ya simu takriban yote yanajiendesha kwa nguvu, muda mwingine ya kuwanyonya Watanzania. Jamani, tukiweka mabando, bando unalipa kwa pesa yako mwenyewe, alafu unapanga matumizi kwanza, baada ya masaa 24 inaisha. Maana kwamba hata kama hujatumia masaa 24 dakika tu bando alipo. Huu ni wizi, huu ni uporaji. Na makampuni ya simu yamegundua njia rahisi ya kuwapora Watanzania ni mabando ya internet. Na baada ya serikali kusema kama zirudi, kama mnakumbuka, zirudi, Ukipewa bando mtandao unasumbua. Mebabuli makampuni ya simu, ukiweka bando GB 2, GB 1, mtandao unafanyaje? Mtandao unasumbua. Kama mazoezi ni nini? GB 1 tulinunua kwa shilingi 1500 mpaka 2000 unatumia wiki. Lakini leo hii ukitaka kutumia mwezi GB 1 unalipa shilingi 10,000. Kumbe GB 1 inaweza ikatumika mpaka ikaisha, hiyo ni mwezi ikaisha pasipo kukatika. Ni wizi mkubwa. Basi miamala ikaja bungeni, yule mheshimiwa akasimama, mheshimiwa yule mbunge Ilala anaweka hoja zake kwamba Tanzania tutozwe shilingi 50 50. Baada ya tamko hatukuona mipango mingine, tumeshtukia tu miamala mpya imetangazwa. Hakuna Mtanzania aliyekuwa na taarifa wala sheria ambayo itengenezwa, na sijui, sina uhakika kama sheria ya miamala iliyotengenezwa kama ilisainiwa na Mheshimiwa Rais, sina uhakika. Na kama Mheshimiwa Rais alisaini ile sheria ili ifanye kazi, basi hawa wasaidizi wake walimdanganya. Unajua, ningeona ni jambo la neema ikiwa kampuni la simu ukituma, serikali ingefanya hivi, ukituma fedha kutoka mtandao mmoja na mtandao mwingine ule ule unakatwa 360, 300 ukituma shilingi 10,000. Sasa ni bora serikali ingetengeneza mazingira kwenye 360 ikate nusu kwa nusu, ichukue 180. Kama kuibiwa, tumeibiwa muda mrefu na makampuni ya simu. Tuko pamoja. Kwa kama ni kukata, wangekata kwenye 360. Umetuma shilingi 10,000, anayekwenda kutoa shilingi 10,000 anakata 1,700 na kitu. Ni zaidi ya 20%. Ukiakusanya mapato yote, makato yote tunakatwa. Mungu mwenyewe anachukua 10% tu, lakini 10,000 tunakatwa zaidi ya 20%. Ina maana sisi tunafanyia kazi makampuni ya simu. Kwenye vocha wanatupiga, kwenye mabando wanatupiga, na kwenye miamala wanatupiga. Kwa hiyo serikali, ile sheria ambayo imeonekana inafaa ingetumika kugawana yale makato ambao makampuni ya simu yamejiwekea na sio kuongeza mzigo mwingine. Serikali hapa, sio serikali, mimi naamini sio serikali hiyo. Miamala watu wawili watatu wamekaa wakaona ni sawa tu, Watanzania tuwape mzigo mwingine, kama mnakumbuka. Kwa wangegawana hizi haya makato ambayo tayari makampuni ya simu yanakata, sababu tunaibiwa. Na mimi ni mchungaji wa taifa na ni sauti ya Mungu. Nikisimama kusema, ninasema kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya serikali yangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sifungamani na dini yoyote wala chama chochote. Ninaposimama kwa habari ya ukweli, nazungumza ukweli. Kwa mimi na bunge letu, wabunge wanaweka sheria ambayo wao haiwahusu. Sijawahi kuona mbunge amekata kodi. Na kama huu muamala baada ya kupitisha, wabunge wenyewe wangekuwa mfano. Wanasema eti kodi ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya umoja. Ya mshikamano. Kwanza lini Watanzania washikamana? Kwa Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu kile cha Isaya 10 mstari wa kwanza, ole wao wawekao amri zisizo haki na waandikao. Kwa neno la Mungu bado limeweka nini? Limeweka neema, limeweka maelezo. Kwa nini watu tunafanywa hivi? Kwa nini tunafanywa hivi? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nahitaji Watanzania wajue hili, ili wajue kwamba Watanzania sisi bado tuko na Mungu na hii taifa ni la Mungu. Tanzania ni taifa la Mungu. Kwa hiyo na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ole wao waweka amri Zisizo za haki na uandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kupotosha mahitaji muhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Ukituma shilingi 10,000 kutoka mtandao mmoja na mtandao mwingine unakatwa 800. Shilingi mia ngapi? 10,000 hiyo. Na ukienda kutoa unakata 1,700 na kitu. Kama sio wizi ni nini? Sasa 1,300 na 400. Kama sio wizi ni nini? Kwa na mimi nalishangaa sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabla ya bajeti, mimi napenda bajeti ya Wizara ya Fedha zipitishwe. Kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kama mnakumbuka, aligundua ubadhirifu ndani ya Wizara ya Fedha, hela nyingi ziliibiwa. Kama mnakumbuka Watanzania, waziri mkuu anaongea kwa huzuni, anaongea kwa kilio, lakini mpaka leo hatujui wale watuhumiwa wamepelekwa wapi. Shakusikia mtu mmoja anajilipa milioni 200 kwa siku, alafu majina yanayolipwa ni hewa, ni K H nini kama vile. Lakini mpaka leo mimi kama ningekuwa mmoja wa wabunge, wabunge hawakupaswa kupitisha hata kidogo bajeti ya bunge, bajeti ya Wizara ya Fedha, mpaka walete majibu sahihi wale waliohusika na wezi wa mamilioni ndani ya Wizara ya Fedha. Si ni hazina, wamechukua hatua gani? Leo tunaona pia mkaguzi wa mahesabu ya serikali, tunakumbuka watu wamepiga hela, watu wameiba, lakini hawachukuliwi hatua za kisheria. Ina maana sheria za Tanzania basi tutafasiri kwamba zina meno kwa wakulima wa chini, zina meno kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Sheria za Tanzania zina meno kwa wanyonge na maskini. Ina maana kwa watendaji wakuu ndani ya serikali sheria zina meno, na sisi sote Tanzania tuko chini ya sheria. Kwa nini sheria zinabagua? Mamilioni ya fedha yanaibiwa, mamilioni ya fedha yanaibiwa. Sababu ni nini? Je, hakuna watendaji? Serikali inawaogopa au wanabebana? Au ni viongozi wapi ambao wanawakumbatia wezi ndani ya taasisi za serikali? Mheshimiwa Waziri Mkuu akabaini wezi wa mamilioni, vyombo vyenye mamlaka hatujasikia, hakuna mrejesho kwamba wamechukuliwa hatua yote ile ya kisheria. Badala yake sasa wakaja na sheria ya tozo ya kumbana Mtanzania na kumkamua. Kumkamua kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya miamala. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, mwanadamu mwenye kujua sauti. Unajua mtoto akiwa analia usiku, baba yuko hapa, baba yuko hapa, mama yuko hapa. Baba anaweza kusikia sauti ya mtoto ya usingizi tu, lakini mama anajua kwamba huyu mtoto analia, ana kiu, huyu mtoto ana homa, hiki kilio ni cha njaa. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amesikia malalamiko na vilio vya Watanzania kwa habari ya tozo. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaita, akamuita pia waziri wa mawasiliano na waziri wa Wizara ya Fedha. Lakini yote haya tumempata Rais mama ambaye anasikia sauti ya mtoto wake, anasikia sauti ya watu wake. Ndugu zanguni, mimi niseme kwamba hili jambo ni jambo la muhimu sana na ni jambo la thamani sana. Tuendelee kumwombea rais. Na ukiangalia Tanzania ina eti mtu anasema hey, hiyo hayo makato ni barabara, ni maji, ni umeme. Kwa hiyo umeme tulionao kabla sheria hii waliupataje? Barabara ambazo wamezijenga kabla ya sheria hii waliupataje?
Mama Samia Suluhu Hassan alipotimiza miaka 100 kuna mambo aliyafanya. Hayo mambo aliyafanikisha vipi pasipo hii miamala? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, hizi habari ziwafikie Watanzania na viongozi wa serikali kwamba mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, ana jambo moja la msingi. Sheria inapotungwa, wapeni elimu elimishi wa Tanzania na ibalance. Mimi nikiwapongeza sana, kama angeamua kula ile 360 ukitumia 10,000 kwenda kwa huyu ingekatwa hiyo hiyo, serikali wangegawana hiyo hiyo, na anakwenda kutoa shilingi 10,000 pale, ile fedha naye wangegawana kule kule.